Unajua kuna muda siku mbaya ikiwa kwako sio mbaya, kwa wengine ni mbaya. Inaweza zikaja dalili mbaya zikakutoa kwenye kundi la wale watu ili ubaya uwakute. Hii familia ikiwa imekaa hapa sitting room, ni mida fulani hivi usiku, dada akabanwa na tumbo la kuhara ghafla, akasema jamani, najisikia kujialishia hapa, naomba nikimbie chooni. Mdogo wake akamwambia dharau. Binti akasema sawa, we ongea, ila mimi naenda chooni. Binti alikimbia mbio mbio anaenda chooni, kumbe anaepuka kifo. Muda si mrefu ndani pakavamiwa, wakaingia wana wameshika bunduki, wamevalia vinyago, wote lala chini. Binti anasikia kelele, anakuja anachungulia. Akiwa anachungulia anashuhudia kuona baba, mama pamoja na mdogo wake wa kiume wakigongwa risasi na kufa pale pale. Wana baada ya kufanikisha zoezi la kuwaua hawa watatu, hawakuwa wanajua hii familia ina watoto wangapi. Kwa wakajua wameimaliza familia yote. Kumbe kuna mmoja yuko humu ndani hajaonekana, ila yeye alipojificha anawaona. Wana wakavua vinyago vyao usoni, hivyo wakawa wanatizamika. Ukiwaona hata siku ukikutana nao unawajua. Binti alikuwa anachungulia anawaona, wakahisi kama kuna mtu, hebu kagua kagua, isije kawa kuna mtu amebaki humu ndani. Wakaenda kukagua, lakini wakarudi wakasema hakuna mtu. Binti alikuwepo, alijibana nyuma ya mlango. Mwamba amechungulia, hajafika mpaka mwisho, akashindwa kumuona binti. Ikawa ndo ponapona ya binti. Muhalo umemwokoa binti kutoka kwenye matatizo. Hii inaitwa Movie Bank 1. Sasa twende mwanzo wa huu mzigo, alafu utajua imeanzia wapi na itaenda kuishia wapi na ni nini ambacho kilitokea kwenye hii familia. Sasa hii ngoma inaanza kunako klabu. Ilikuwa ni klabu, wana wanaenda kula bata, wanafurahia maisha. Kuna mwamba hapa anaitwa David. David anamiliki kikundi fulani hivi cha wahuni, kwa hiyo akija kufanya chochote anafanya na hakuna wa kumzuia, kwa sababu babake ni mwamba fulani hivi ambaye ana utawala kwenye serikali. Kwa hiyo ana uwezo wa kuchezesha namna yoyote anavyotaka yeye kuchezesha, kwa sababu ni simu moja tu, polisi yoyote aliyokushikilia anakuachia na anakulinda na kurudisha mpaka nyumbani. Leo David akiwa hapa klabu, kuna misunderstandings zilitokea, wakaanza kupigana na watu, walileta noma kidogo, walipiga watu sana, wakaumiza watu hapa klabu. Polisi wakaja wakawakamata wana, wakapelekwa mpaka ndani. Walipofika David akawaletea dharau sana wale polisi. Akamwambia, mimi ni mtoto wa kiongozi mkubwa, mnataka kumjua babangu ni nani? Oa madogo, mkimjua babangu ni nani mtasanda. Yani hata polisi wanaitwa madogo janja. Polisi wakasema sawa, mtoto wa kiongozi mkubwa, andika namba ya baba yako hapa. Akaja kamanda, ikaandikwa namba ya baba. Baba akapigiwa simu, baba akaambiwa kuna kijana wako tumemkamata, yupo na kijalamba chake, kuna sehemu wamefanya fujo, wameumiza watu na wamesema wewe ndo utakayeamua. Mzee tukutambue ni nani. Mzee alivyojitambulisha kweli kwa kauli yake, hao vijana wanaweza wakaachiwa au wakawekwa ndani. Mzee, wewe ulikuwa unataka tufanyeje? Dogo anasema baba, ni mimi hapa mwanao, wamenikamata watoto wadogo wanaita dharau, hebu waambie kuwa wamezingua. Baba akasema kwa huyo mpumbavu naombeni mumfungie ndani mpaka siku nitakayosema mimi atoke, kwa sababu sitaki hata kumsikia kabisa, yuko hapo, naombeni mumfundishe adabu. Mwamba anajua amewaweza polisi, analeta jeuri baada ya simu kukatwa. Mkuu anasema kamata, tia ndani hao mpaka siku nikisema waachiliwe. Sasa kuna familia nyingine, kuna huyu mzee. Huyu mzee akiwa amekaa na familia yake wanapata chakula. Mzee akipata mshahara ana utaratibu wa kuja anaigawia familia yake, kila mtu pesa yake ya matumizi. Mke akapewa pesa yake na akaambiwa kuna fungu hapo, inabidi umpe huyo mtoto wa kiume ili akamalizie ada. Ila pia mtoto wa kike naye baba akampa fungu lake, mwanangu, kwa ajili ya mahitaji yako, ili usije ukashawishika na vitu vidogo, maana vijana hapa mjini wameweka pesa mbele, watakuumiza. Sasa babake na David akiwa anakula hapa, muda si mrefu tunamwona yule mzee ambaye alikuwa anagawa pesa kwenye familia yake amekuja hapa. Huyu mzee ni dereva wa babake na David, ndo kazi yake. Kwa huyu ndo dereva wa huyu mzee, na alivyofika akaambiwa wajiandae, kuna sehemu wanahitaji kuelekea. Wakiwa wako kwenye gari, babake David pamoja na dereva wake, polisi anapiga simu anasema, mzee, zimepita siku kadhaa haujapiga simu kusema labda vijana wako tuwatoe au tumuache aendelee kukaa ndani, nimekupigia kukuuliza. Baba Devi anamwambia afande, usijali, mwache aendelee kukaa ndani, nataka ajifunze na siku nikijisikia nitakwambia umtoe, kwa hiyo mwache aendelee kukaa ndani kwa sababu naamini hapo kuna kitu atajifunza.
Lakini dereva anavyomtizama baba anamwambia kwenye namna ya mzee, msamehe kijana, hebu mwache kijana atoke, usimfanyie hivyo. Mzee anamwambia dereva, naomba usitake kabisa kutia huruma, yule sitamsamehe tena kwa sababu amezidi ujeuri, amezidi dharau. Mzee alipiga stori sana na dereva wake, na dereva akamsihi amsamehe mtoto na mwachie, jela sio kuzole. Mzee akagoma. Mwamba alivyorudi nyumbani akawa anamwambia mkewe, kiukweli yule mtoto amezingua tena, babake amemweka ndani, hataki kabisa atoke, nimejaribu kumbembeleza lakini mzee amegoma kabisa. Mwanamke anasema yani huyu mtoto anamuendesha baba yake, unajua anaweza hata akaja kumuua baba yake kiukweli na pressure, yani huyu mtoto sijui ukoje. Leo mzee akapiga simu, wana wakatolewa lock up. Mwamba alivyotoka lock up bado jeuli ni za kutosha. Afande akamwambia naweza nikakurudisha ndani na nikakufunga hata usiamini. Mchizi amefika hapa nyumbani, amekuja kumfokea sana baba yake. Kauli yako imenifanya mimi nikae ndani wiki nzima, si ndio? Baba anasema kwanza shukuru pia kauli yangu imekutoa leo huko laiani unanipigia kelele. We mtoto ni bure, hakuna chochote. Yaani wewe ni takataka kabisa. Na wewe kwenye maisha yangu najuta sana kuwa na litoto kama wewe. Yaani wewe ni mzigo. Kumekucha asubuhi, baba kwenye ndinga pamoja na dereva wake wanaondoka. Mwamba akatumia huo wasaa kuingia ofisini kwa baba yake. Alivyoingia ofisini kwa baba yake, akakagua baadhi ya document hapa, akagundua baba ameandika wosia, na wosia alouandika inaonesha mrithi wa hizi mali sio huyu Mwamba, ni kaka yake. Hawa wako wawili, kaka yake ndo atakaye kuwa anarithi hizi mali hata ikitokea baba hayupo. Kila kitu ni kaka yake, kwa sababu baba hampendi huyu, kwa sababu huyu ni bangi mtu na mzee amkubali, kila anavyomwelekeza aelewe, ila kaka yake amemuelewa sana baba yake na anafuata nyendo za baba yake. Alivyokuja hapa anawaambia washikaji zake ambao ndo geng yake, kiukweli sijategemea wala sijaamini kama mzee wangu angeliweza kufanya vile. Mzee wangu mimi, babangu mimi anadiliki kuchukua mali zile zote. Oya mzee, tuna kazi natakiwa tuifanye muda si mrefu, tujiandae na hilo. Leo ni usiku, baba kesho ana safari, ni asubuhi sana, inabidi apelekwe airport, anasafiri kwenda Ufaransa, ni masuala ya kikazi, kwa sababu mzee pia ukiachana na kuwa mtu mkubwa serikalini, ila pia ni mfanyabiashara mkubwa sana, anamiliki makampuni mengi sana. Akampigia simu yule mzee ambaye ndo dereva wake, akamwambia bila shaka wewe hujalala sasa hivi, sasa kuwa makini, kesho tunaondoka alfajiri sana, usije ukanichelewesha. Hii simu nimekupigia simu ya kukusisitiza. Bosi akaiweka simu mezani na akawa anazungumza na mfanyakazi wake, hajaishika hiyo simu. Wakati hajaikata simu anazungumza na mfanyakazi wake, ghafla Devi kaingia. Alivyoingia akamkaba baba yake, anataka kumuua kwa sababu ameshagundua baba hizi mali hajamwachia chochote, kwa hiyo ni bora amuue ili apoteze ushahidi wa ule wosia ambao mzee alikuwa ameuandika. Alimkaba baba, baba analia, Devi, Devi, unaniua, unaniua. Devi amemaliza kutekeleza zoezi la kumuua baba yake, anagundua simu ya baba yake ilikuwa bado ipo on na alikuwa anaongea na yule dereva wake, na dereva alikuwa amepata wasiwasi kwa sababu alisikia kila kinachoendelea, akapata mashaka. Devi muda huo huo akapigia simu kijalamba chake akakiambia kuna kazi ya kufanya. Wakadondoka mpaka nyumbani kwa yule mzee, wakawakuta kama walivyowakuta, na ndo wakawa wamewapiga risasi wamewaua, lakini wasijue kunako hii nyumba kuna mtu mmoja wajamuua, wamemuacha akiwa mzima, ni binti yule. Na binti baada ya mazishi kufanyika na kila kitu, binti ikabidi aendelee na maisha mengine kwa sababu hakuwa anamjua Devi wala hakujua ni wapi atakutana na Devi. Akaja kunako kampuni moja ambayo rafiki yake aliyebaki kwenye maisha ambaye ndo amebaki kama familia yake anafanya kazi ni manager, akamwambia kuna kazi ya kuhudumia kunako hii kampuni, ndugu yangu njoo ufanye kazi hapa maana utakufa njaa. Binti leo ndo siku ya kwanza kuja kufanya kazi hapa. Ni hoteli kubwa ya kitalii, wageni wengi huwa wanakuja wanapokea wageni, ila ni miongoni mwa kampuni ambazo zinamilikiwa na aliyekuwa baba yake Devi, yani marehemu baba yake Devi. Sasa hivi utawala upo chini ya mtu mwingine. Ni nani? Leo binti akiwa amekaribishwa kazini, anaambiwa mpelekee boss kinywaji. Kuna mwamba amekuja hapa. Mwamba ukimtizama unamuona ni Devi. Binti alivyomtizama akaona kuda dadeki, mtu aliyetekeleza mauaji ya familia yangu, namuona yule pale mbele yangu. Yule ni nani? Binti akapewa kinywaji ndo amletee. Alivyoleta akaulizwa, wewe ni mpya hapa? Binti akasema ndio ni mpya na leo ndo nimeanza kazi. Akaambiwa sawa, usijali, piga kazi binti, hapa tunataka watu wa kazi kazi. Binti akamuita yule mwenzie ambaye ndo meneja, anakuja kumwambia meneja, huwezi amini, Yule mtu ambaye umeniambia nimpelekee kinywaji, yule mtu ndo alomuua babangu na familia yangu. Meneja anambia hebu tulia, acha nayo maneno kwanza, acha wenge, hebu taratibu. Bwana we, mwamba ndo bosi hapa. Binti akili haiko sawa. Muda huo ameambiwa amletee kinywaji tena mchizi. Amemletea kinywaji huko ofisini kwake. Alivyomtizama, kuna pete akaitizama. Ile pete ule mwamba alikuwa ameivaa siku ile. Kwanza kinywaji kikamwagika chini kwa wenge. Bosi akamwambia usijali, usiwe na shaka. Usijali, safisha tu alafu nenda ukaniletee kinywaji kingine. Binti amepagawa, anamuona huyu hapa aliyehusika kwenye kifo cha babangu. Nifanye kitu gani mimi? Nikamuue na mimi? Lakini itakuwaje? Kuna CCTV camera na kila kitu. Ikabidi aje kwa meneja amwambie hapana meneja. Meneja, hadi pete nimeiona, ile pete alikuwa ameivaa siku ile. Huyu mtu ndo alokuja kumuua babangu. Unajua, baada ya kufuatilia nimegundua babangu mimi alikuwa anamuendesha baba yake. Kwa hiyo huyu amekuja kumuua babangu. Kuna namna labda hawakuelewana ndo maana amekuja kumuua babangu. Meneja akamwambia ngoja twende nyumbani tukatulize akili, alafu tutaangalia nini cha kufanya. Wako nyumbani, binti anasema siwezi kukubali. Siwezi kukaa nikatulia, namuona mtu aliyemuua babangu, mama yangu na mdogo wangu mbele ya macho yangu, alafu niko naye kwenye kampuni moja eti ni bosi, alafu ninyamaze. Sitanyamaza, nataka nilipize kisasi. Meneja yake anamwambia sawa, unataka ukamuue bosi wetu, kitakachokukuta binti utaenda jela. Kuna namna ya kulipa kisasi ambayo itakuacha huna hatia, lakini kuna namna ukijichanganya utabaki ukiwa na hatia na itakupelekea utakufa au utaenda jela, utaozea segelea. Taratibu, kisasi tutalipa, lakini tunahitaji umakini, tunahitaji umahiri sana na uhodari katika namna ya kutaka kulipa hicho kisasi. Binti ikabidi atulize pressure. Leo kumekucha asubuhi, kuna kinywaji kinaandaliwa hapa, kuna kijana ameambiwa mpelekee bosi. Binti akaweka madawa ya kulevya mle. Bosi akitumia ni lazima usingizi utamchukua. Kijana alivyoleta kinywaji akaambiwa weka pembeni. Bosi amemaliza kazi, amekunywa kile kinywaji, imefika muda watu wamesign out, binti akajirudisha tena humu ndani. Mchongo meneja anaujua. Alivyorudi kuingia ofisini kwa bosi, bosi tayari kile kinywaji kimemlevya, amepitiwa na usingizi. Binti alichokifanya, alikuwa na sindano ina sumu, akamdunga bosi pale pale, alafu kimya kaondoka. Kumekucha asubuhi, tayari jambo limeisha, bosi kafa na wanasherekea msiba na nguo zao nyeusi, badala ya kulia wanasherekea. Hatimaye tumemuua mtu ambaye alihusika kwenye kifo cha mzazi wangu. Nimefurahi sana bosi wangu, meneja, umenisaidia, umekuwa upande wangu, hakika wewe ni rafiki yangu, wewe sasa ndo BFF, ni rafiki wangu wa maisha. Nitakuwa na amani kidogo kwa kuona nimelipa kisasi. Leo wako ofisini, kuna njemba inaingia inafanana na ile ile walotoka kuiua jana. Oi, watu wanashangaa. Wa kwanza kushangaa ni meneja. Anaona mtu tulomuua, mbona huyu hapa kaja? Huyu ni nani? Ghafla meneja akaambiwa, meneja, ita kikao cha wafanyakazi wote, nahitaji kuzungumza nao sasa hivi ofisini kwangu. Wafanyakazi wote wanajipanga, hawaelewi mbona mtu kafa alafu amerudi, huyu ni nani? Kijana anasema baada ya pacha yangu kufa, mimi ndo nashika madaraka, mimi ndo nitakuwa bosi wenu sasa hivi. Sasa cha kufanya kuanzia sasa hivi wote mko chini yangu na mimi sina shida na mtu yoyote, na sije nikaletewa shida na mtu yoyote. Mimi ni mtata, mimi ni mkorofi, ila kama utafanya kazi yako kwa uadilifu na ukagundua kilichokuleta hapa ni kazi, utafanya kazi kwa muda mrefu, maana mimi sijui kufuatilia wafanyakazi. Kila mtu aondoke kazini. Meneja, tunashukuru sana mkurugenzi, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, tutafanya kazi kama namna ulivyotuelekeza, kila mtu arudi kwenye nafasi yake. Watu wanatoka wanasema huyu mtu ametuchanganya, sisi tulijua amekufa, kumbe huyu ni mwingine. Binti aliyemuua yule na yeye ndo anamuona, yeye hakuwepo kwenye kile kikao. Anashangaa, he, huyu nilimuua mbona amerudi? Sasa binti akimwangalia vizuri anaona mbona sasa huyu ndo aliyemuua baba yangu, sio yule. Yani imekuwaje? Mbona kama huyu ndo yule kabisa? Yani anaona sasa huyu ndo aliyemuua baba yake. Binti alitoka mpaka nje akamwangalia mwamba anapanda gari anaondoka, anasema toba. Anarudi anakuja kumwambia meneja, mimi naamini nilichanganya, ila huyu niliyemuona sasa hivi ndo alomuua baba yangu. Meneja akamwambia acha upumbavu, utaua watu wamalize. Ushaua mtu wa kwanza, unataka tena uue mtu wa pili. Sasa wewe ni nani aliyemuua baba yako? Akasema hamna. Yaani huenda yule niliyemuua ndo niliyejichanganya, ila huyu ninayemuona sasa hivi, huyu ndo alomuua babangu. Meneja nisaidie tumuue tena na huyu. Akamwambia we, mimi sifanyi hiyo, sitaki. Binti akasema sawa. Akaondoka akaenda kazini. Binti leo akiwa kazini, Kuna mwamba amekuja kumtembelea bosi mpya hapa ofisini. Ni nani? Ndo kile kijalamba cha Devi. Sasa huyu ndo Devi aliyekufa, ni pacha yake Devi. Yaani wamemuua mtu asiyekuwa na hatia, mwenye hatia wanaishi naye. Sasa mwamba alivyokuja wako na Devi wanazungumza, anasema mwanangu, sasa hivi ndo wakati wa ile geng yetu sasa tuenjoy, tuishi maisha ya kufurahi kwa sababu sasa hivi tuna hela mzee. Hizi hela ambazo mzee alikuwa hataki mimi nizipate, sasa hivi nazimiliki mimi. Wamekaa wamepiga sana stori, binti akaambiwa alete kinywaji. Aliyepewa zoezi la kuleta kinywaji ni yule yule ambaye anataka kulipa kisasi. Na kinywaji chake mkononi, anavyoingia ndani akawatizama hawa wawili, akawakumbuka, mbona hawa wawili wote walikuwepo siku babangu anakufa. Binti akakumbuka kuna tatuu aliiona mkononi mwa muuaji. Leo anaiona hii tatuu. Binti akathibitisha ni huyu. Aliduaa, aliganda, maana hata huyu wa pembeni alikuwepo. Kwa hiyo akathibitisha aliyekufa wa kwanza sio yeye, huyu anayemuona ndo yeye na ndo alohusika kwenye mauaji ya baba yake. Aliganda hadi akamwambia, unaganda nini? Unaniangalia nini? Umechanganyikiwa nini? Jamaa anamwambia, bwana, mabinti hao wanachanganyikiwa kijana. Unajua wewe ni bosi afu ni kijana mdogo, mabinti wanakutamani. Wasijue kumbe binti anawaza, anasema nimekutana na muuaji. Sasa unajua meneja ana operate kamera. Akiwa ofisini kwake anamuona binti anavoganda, anavoduaa, anavotoka, anavoshangaa, anavotafakari, anaona huyu atajichanganya sasa hivi. Meneja anamfuata binti haraka haraka. Anamwambia binti vipi? Binti anasema meneja, wewe ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Tumeshasaidiana kumuua wa kwanza. Huyu wa pili ndo yeye. Meneja, nimeenda nimeiona tattoo na nimekumbuka ile siku alikuwa na tattoo. Sijui nilichanganyikiwa nini na ile pete, lakini nimegundua alikuwa pia na tattoo na kweli ana tattoo. Alafu hata yule aliyokuwa naye mle ofisini walikuwa wote walikuja naye. Meneja, huyu ndo alomuua babangu. Huyu ndo alomuua babangu. Nisaidie nimuue. Na huyu meneja akasema naomba uniache, naomba uniache. Kiukweli sitofanya ujinga kama huu. Tunaua watu tunawamaliza, inatusaidia nini? Binti akasema meneja, sikia, hata kama hutanisaidia mimi nitamuua. Ah, haitawezekana. Akamwambia meneja, kama utakusudia kutaka kunigeuka, tukumbuke mauaji ya kwanza tulifanya kwa pamoja, wote tuko kwenye hatia na libwanda. Kwa ni bora unisapoti nimuue na huyu ili nifurahi, maana aliyewaua wazazi wangu namuona anaishi. Akasema lakini ushamuua mtu mwingine, sasa vipi kuhusu yule uliyomuua? Ufikiri kuhusu yule uliyomuua. Akasema mimi sijali, walikufa ndugu zangu watatu, kwa hiyo hata yeye wamekufa wawili, sio mbaya, watatu hawajafika bado. Binti akagoma na akasema anaenda kufanya anavyotaka yeye. Ole wake meneja asimuunge mkono, au ole wake meneja amuumbue, alafu atajua hajui. Babu, mida hii kuna kinywaji kinaenda ofisini kwa bosi, anayekipeleka ni binti. Kama kawaida, binti akaweka kidonge cha usingizi, akaenda akampa bosi kinywaji, alafu binti imefika muda amesign out kama kawaida, akala chenga, akarudi ofisini kwa bosi. Anamkuta bosi amelala vile vile kama vile alivyolalaga yule pacha yake, akadungwa sindano. Binti ameichomoa sindano, ameshaiweka dawa vizuri, anataka kumdunga, akadaa kwa mkono, kudadadeki. Hivi ndivyo ulivyomuua pacha yangu, si ndio? Wewe ndo unayetuua, unatumaliza. Kwa nini unatumaliza? Kwa nini unatuua? Binti akaona hey, nimekamatwa. Akasema mpumbavu wewe, hata kama umenikamata, lakini wewe ndo ulioanza kutuua sisi. Wewe ulikuja kwetu ukamuua babangu, ukamuua mamangu, ukamuua na mdogo wangu. Wewe ni nani? Akasema mimi ni mtoto wa yule dereva wa baba yako. Hey, jamani kashtuka. Ulipajuaje hapa? Kumbe bwana meneja alimgeuka rafiki yake, akampigia simu bosi na akamwambia asinywe kile kinywaji na ajifanye kama amelala aone kitakachotokea. Na meneja akawa ameshawaita polisi. Polisi walivyokuja, BFF wake meneja anadakwa, anatia pingu, anamwambia polisi, hata huyu alimuua babangu na mdogo wangu na mamangu, mimi nilikuwa nalipiza kisasi. Wewe ni mahakama, unatoa hukumu, wewe ni mahakama, tuondoke. Binti akadakwa. Muda si mrefu anamuona meneja wakati anaenda kula kalandinga, anamuona meneja pembeni. Meneja anamwambia tu nisamehe. Meneja aliamua kumuokoa bosi, maana watu wote wangekuwa wanakufa hivi, meneja huenda angeonekana kuna namna anaferi kufanya kazi yake, kwa sababu ni kiongozi wa juu sana kwenye hii kampuni. Binti alivyoenda akatoa ushahidi unaoeleweka. Leo Devi naye anakamatwa, anatiwa kwenye mikono ya sheria, na yeye aenda akajibu tuhuma za mauaji aliyoyafanya. Meneja ikabidi aende kumuomba msamaha BFF wake, amwambie nisamehe sana, nilikuuza lakini sikukusudia, ila nilihofia sana vifo vingekuwa vinatokea vya kufanana, huenda tungeingia kwenye shida kampuni nzima. Binti anasema nimesha kusamehe, najua na wewe ulifanya kwa ajili ya kulinda ugali moto, na kila mtu analinda ugali wake. Hata Clemence Mwandambo baada ya kuachiwa amesema analinda ugali wake. Kwa hiyo na sisi ongela, endelea kulinda ugali wako. Wewe ni rafiki, nitaendelea kukukumbuka. Acha nitumikie adhabu ya yote ambayo yameshanipata.
Mungu akujalie huko ulaiani. Usinisahau ndugu yangu, maana hatimaye familia yangu yote sasa imeisha, ndugu wote tumekufa na mimi niko Segerea, hakuna aliyebaki nje. Hii inaitwa Movie Bank 1. Kituo kinachofuata bila shaka itakuwa ni Movie TAMUTZ. So unajua tukiweka huku alafu tunaweka na kule. Kwa hiyo ukitoka huku nenda na kule, kula burudani ili uendelee kufurahi. 2026 si nimesema nitakuwa naleta burudani ambazo zimeshiba. 26 hapo unakula burudani zimenyooka kabisa. Bye bye.